Tupo na Mandala Simba, professional player, amevaa amependeza, na tukiwa tunaelekea kumaliza mwaka huu, pengine ndio nafasi za kupendeza pendeza. Bana, hongera ndugu yangu,
Ya, niambie.
hongera sana.
Ah, kama kawaida.
Unatoka kama nani kwa waziri
Nawahi jimboni, jimboni kwangu.
jimboni
Ya, na jimbo sasa hivi nimekabidhiwa jimbo.
kule Kimara au basi kwa sababu
Ah, nimekabidhiwa jimbo. Vijana wangu nyie wote nyinyi. Ya, niambie.
bana, tupo vizuri. Kubwa zaidi tuendelee kuizungumza michezo, taarifa ambazo zimeendelea kuchukua nafasi. Engineer Hersi alazi damu, Hersi moja kwa moja Uganda, Hersi mazungumzo moja kwa moja na Allan Okello. Taarifa zinaeleza kwamba Yanga yaingilia kati dili la Allan Okello. Ni kama mnataka kupigwa tena bao hapa Mandala.
Kwani Simba si tulimtaka Okello?
Taarifa zilikuwa zinaeleza tangu mwaka jana mlikuwa mnahitaji saini yake,
Alikwambia nani?
kwa mujibu wa taarifa,
Za nani?
vyombo mbalimbali vikiwa vinaeleza.
Mr. Reporter chawa. Za Mr. Reporter Ally Kamwe jasusi Mr. Reporter ndio amepata habari zake. Tuliambiwa sisi tunamtaka Barakonte. Ndio sisi hapa tulihusishwa naye, tuliambiwa tunamtaka Ekua. Ndio sisi hapa, na kweli Yanga akawachukua na akaanza kututambia, lakini tuliwaambia wachezaji ambao tunawataka sisi wapo na mtakuja kuwaona, na kweli leo tunawaona wachezaji wazuri Simba tumesajili na tunatamba naye mpaka kipindi hiki tunachokiona tunaenda. Nadhani hata wewe nikikwambia unitajie wachezaji bora au kiungo namba 6 bora au kiungo wachezeshaji bora Tanzania, lazima utataja wachezaji hata wa Simba hata watatu kwa ubora wao, umeelewa? Kuna wachezaji hapo wamekuja tuliambiwa ni bora na Simba waliwataka, Yanga ametupokonya sini na nini, tunaona sasa hivi ubora wao viwango vyao viko chini, umeelewa? Mimi siamini kwamba mchezaji Yanga akimfuata eti lazima Simba naye alimtaka, Yanga alimpiga bao Simba. Hiko kitu mimi sikiamini. Inawezekana zinaanzishwa drama, pia wachezaji wana mawakala na washagundua soko la Tanzania ni kubwa la kimpira, umeelewa bwana? Mchezaji kama Mganda inawezekana akahusishwa labda na Simba. Ili watu wanatengeneza tu story. Unajua siku hizi kama hujui, labda Singano upatagi hizo dili. Waandishi sasa hivi wanapata sana madili. Labda wewe Singano zidi zinakupita. Mawakala wachezaji wanadili na waandishi au wachambuzi kuanzisha taharuki kwamba mchezaji wetu anatakiwa na Simba. Najua sisi tukishamuadjust Simba anatakiwa na Simba, lazima Yanga atakurupuka atamchukua. Kwa hiyo ndio moja facts zinazotengenezwa sasa hivi barani Afrika. Kwa sababu kumbukeni mpira wetu barani Afrika ushakuwa mkubwa. Kwa hiyo drama nyingi zinatengenezwa. So kwa hiyo sisi tunaojua mpira tunajua kinachoendelea, umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo inawezekana Okello meneja yake kaongea na waandishi, mpeni taharuki, anatakiwa Simba. Simba akishamtaka Yanga sasa atakurupuka, ataenda kumnyakua. Ndio hizo tekniki zinazotengenezwa, umeelewa vizuri. Lakini tunashukuru Mungu, mwisho wa siku tunakuja kuona katika pitch wachezaji, pitch zao tunaona katika pitch, tunaona na tunagundua kabisa kweli huyu mchezaji Simba hakumtaka, umeelewa vizuri. Kwa hiyo kama anaenda Yanga, Yanga ameenda wamemchukua, wamchukue, ila ndani ya uwanja tutakuja kujua ana ubora gani na kiwango gani.
Unamjua Allan Okello vizuri, lakini performance yake una shaka naye?
Namjua ni mchezaji mzuri, lakini kwa uzuri wake sio sababu ya kufanya vizuri katika ligi ya Tanzania. Wamekuja wachezaji wenye ubora mkubwa kuliko Okello Tanzania, tukiwa tunawaona huko kabla hajagusa ardhi ya Tanzania. She, ligi yetu si ngumu.
Ligi ni ngumu kushinda ya Uganda.
Ya ligi ina fitina hii. Ligi ngumu ina fitina. Mchezaji unaweza ukamuona bora huko, lakini akija hapa anakuwa kawaida. Tunawaona wachezaji wengi. Kina Ekua alikuwa hatari huko, wamekuja hapa kawaida. Kina Soa kwa anakiwasha huko balaa, wanakuja hapa wanakuwa kawaida. Umeelewa vizuri. Kina nani hao? Wachezaji Dombi si Dombi alikuwa moto wa kuotea mbali. Kaja Tanzania kawaida kulingana kwa uzito wa ligi yetu. Mchezaji unaweza ukamuona bora, sisi akaja hapa akawa kawaida katika ligi yetu, ina ushindani na mambo mengi. Umeelewa vizuri. Ndio maana nimekwambia ubora wake yeye huko. Tuje kumuona aje nao huo ubora wake uwanjani. Kama kweli Yanga anamchukua Okello, aje na ubora wake tumuone uwanjani.
Nyie mhitaji kuwa na mchezaji kama Okello?
Asikusema kama tunahitaji au tuhitaji.
Kwa wewe nakuuliza, performance yake ukiitazama ndani ya kikosi cha Simba pale,
Sisi tunataka mchezaji bora, mchezaji mzuri ambaye anaweza akatupa si kitu.
wewe ukimtazama sasa, mnamhitaji mchezaji kama yule?
Ukimwangalia mfumo wake wa kucheza na jinsi anavyocheza uwanjani unaweza ukahisi akaperform Simba. Lakini Simba kuna wachezaji wengi wenye ubora zaidi yake yeye, lakini bado tunahitaji huduma za wachezaji wengine. Narudia, labda hujanielewa. Ukimwangalia kwa ubora wake ni mchezaji mzuri, anacheza vizuri. Ila Simba kuna wachezaji bora kuliko yeye, lakini sisi bado tunatafuta wachezaji bora zaidi ya hao waliokuwepo Simba.
Kasa kama umechanganywa hapo kuna kitu umekielewa mdogo wangu. Umeelewa vizuri sasa hapo? Au nirudie mara tatu?
Nimekuelewa kwamba Simba mna wachezaji wazuri lakini mnahitaji wachezaji wazuri zaidi yake yeye.
Umeelewaje? Nimekwambia yeye ni mchezaji mzuri. Yeye Okello ni mchezaji mzuri. Lakini Simba kuna wachezaji wazuri kuliko yeye. Na bado Simba tunatafuta wachezaji wazuri kuliko wazuri wa Simba. Kwa hiyo hapo kinitafsiri vizuri, Okello hafai hata kuja kucheza Simba.
Okello?
Yaani hafai hata kwa kwenye benchi.
Kwa hiyo maana Yanga unaona wakienda kukurupuka
Sikiliza, nisikilize. Okello ni mchezaji mzuri. Lakini Simba kuna wachezaji wazuri kuliko Okello. Na bado Simba tunaenda kutafuta wachezaji wazuri kuwazidi wachezaji wazuri waliokuwepo Simba. Kwa tafsiri yake yule Okello hata benchi la Simba hakai, hata kwenye mechi yetu tulicheza jana dabi hachezi, hawezi kumweka Dr. Mo benchi.
yule.
Hawezi.
Bana Mandala kuwa serious bana. Vipaji vya Uganda unavitoa nini bana?
Hawezi. Nisikilize, Simba si watu wa mpira. Sisi Simba watu wa mpira. Nisikilize Singano. Simba sisi asili yetu ni football. Hakuna mwana Simba asiyojua mpira. Na ndio maana mwana Simba akipata nafasi uwanjani tunaenda kutoa fundisho, elimu, somo, football. Hama football Simba Sports Club.
Kocha Steve Barker ndiye kocha mkuu wa Simba. Kocha ambaye anapenda vijana, kocha ambaye anapenda kuanzisha miradi, kuanzisha project. Mna matumaini kiasi gani na Steve Barker?
Kafundisha timu nyingi pale South Africa. Timu ya mwisho ambayo timu tulicheza nayo msimu uliopita, Stellenbosch, tumecheza naye nusu finali na tulimtoa kwa shida. Nadhani nyinyi mlishuhudia. Sio kirahisi. Unajua kwa nini nilimlaumu Pantev? Pantev nilimlaumu kutokana na level ya klabu yake, na sisi tuliona sio timu, sio mchezaji wa kumchukua sisi. Lakini huyu level ya klabu aliotoka South Africa, japo rekodi yao sio nzuri kwenye ligi yao, lakini kocha ana historia nzuri pia na rekodi kubwa pia, kocha mzuri. Mimi naamini wachezaji wa Simba wakiamua kumpa ushirikiano kocha, wachezaji wa Simba wakiwa na moyo mmoja, mashabiki, wanachama, tukiungana, viongozi wa Simba, kocha atakuja kutupeleka nje ya ahadi.
Unamuona kabisa
Kuna vitu tunaviona na kuna somo nimelipata jana. Somo nimelipata jana. Singano, Simba tukiamua tuwe wamoja, tufanye jambo letu linatimia. Umoja. Huu umoja mimi ndio nauzungumza kila siku. Tukiwa na umoja Simba mambo yetu yanatimia. Ndio mara ya kwanza, nisikilize Singano. Ndio mara ya kwanza Simba toka nijue mimi tulikuwa na umoja mkubwa kama jana niliona jana. Na ule umoja ndio unahitajika uende mpaka kwenye senior team kule. Hawa mashabiki na wanachama ndio wa kuwatumia kutengeneza umoja kwenye klabu yao.
jana mlikuwa na umoja sana.
Sana, sio jana, wiki nzima hii.
Maandalizi.
Maandalizi, na nimekuja kugundua kuna watu wanafaa wakakae ndani ya kamati ya ufundi ya Simba, wapo. Nimegundua ndani ya Simba hapa ama mashabiki na mainfluencer. Jana tumefanya practical. Hii ni salamu kwa viongozi wa Simba. Jana tumefanya practical. So unaelewa maana practical?
Mafunzo kwa vitendo.
Mafunzo. Tumefanya jana mafunzo kwa vitendo, tukaja kugundua kuna watu wanaweza kwenda kufanya kazi kubwa ndani ya Simba Sports Club, hususan katika mechi za dabi, kabineti ya ufundi.
Wapo pale.
Nimemuona mimi mchungaji, nimemuona Ansi, nimemuona official mke. Wapo serious. Mchungaji hakunisahau mimi, eti mchungaji mimi anijui kanizuia eti jana. Eti wewe sikujui kaa pembeni. Wewe kwamba mchungaji hebu niangalie mara mbili.
Watu wako serious.
Akaangalia mchungaji akuangalia usoni, anaangalia beji. Kama una ile beji ndio unapita. Kama hauna, hata kama anakujua unatoka nje. Ndio tunataka watu design ile kuipambania Simba.
Mshikamano mmoja.
Tunataka steward wa Simba waongezwe. Kina Ansi. Narudia viongozi wa Simba, somo jana tumeenda kulitoa. Sisi Yanga tuwafungi kila siku, ila jana tumewafunga Yanga. Narudia, unaweza ukasema mechi ya mashabiki, lakini ile mechi ya mashabiki ndio mfumo wa Yanga uko vile na mfumo wa Simba ndio uko vile. Jana Simba tumeuji kwenye asili yetu ya umoja.
Jana mlikuwa na umoja.
Ngoja tumewadanganya nini?
Ilikuwaje? Mbona kelele zilikuwa nyingi kwa upande wao.
Kuna kitu tumewadanganya. Tumecheza, tumepiga chenga mwili hivi, tumepiga chenga mwili.
Tunapiga jamani, ushindi si halali.
Ndio mipango sio halali. Kwani wachezaji wamecheza?
Sababu akina Godi wanasema wale wachezaji hawajui.
Wana miguu mingapi wachezaji waliocheza? Wapo wangapi uwanjani? Tangazo linasemaje?
Sababu wanasema
Tangazo linasemaje? Godianga juu kusoma. Tangazo linasema mechi ya mashabiki, sio mechi ya influencer.
sababu wanasema mechi ya mashabiki dabi.
Tangazo linasemaje?
Au bora tangazo la influencer. Tangazo linasemaje?
Mechi ya mashabiki.
Sasa unapangia mashabiki kucheza. Ingekuwa mechi ya influence, wangekuwa na haki ya kulaumu. Unapongea influencer wa Simba unawajulikana Mandala si nani si nani. Ila mechi imebadilishwa ni ya mashabiki. Umeelewa vizuri eh? Simba kwa tuna haki ya kumchezesha mchezaji yoyote kwa kuwa wao akili zao zimeganda, kwa kuwa wao akili zao zimekaa kwenye kifuu. Sisi kwa tushagundua muda mrefu tuna uwezo wa kufanya chochote. Kwa sisi tukaenda na mganda wao wa akili, tukawapelekea karatasi ya majina ya uongo, alafu karatasi ya majina original tukawapelekea Azam TV.
Kumbe ndio mmefanya hivyo. Mmewachezea. Mmepeleka kule majina ya uongo.
Sijui kusoma. Kwani mashabiki wangu si elimu, hamna kitu kichwani.
Wanataka mechi irudiwe.
Hamna, irudie vipi? Hata irudiwe. Game imebadilishwa, sio game ya influencers. Game ni ya mashabiki. Simba and Yanga fans derby. Haijaandikwa hivyo, Azam TV haijaandika hivyo. Hao wameandika Simba and Yanga influencers ndio walivyoandika. Kwa hiyo sisi tumeenda kwa kuwa akili zao zimeganda, wengi hawajui kusoma, wanashindwa kutofautisha fans na influencer. Sisi tumeenda kwa sababu tumeenda shule, tumetumia elimu yetu. Tukasema twende nao hapa Vice Derby, twende nao tuwadanganye hawa. Hivi hivi. Tukawapelekea majina Kutusiki na Mandala, si nani wanacheza. Tukawapa karatasi.
Unaonekana kuwa na furaha sana.
Baba wajomba aloshuka jana. Huyo Dr. Mo kama Messi.
Dr. Mo kageuka.
Messi kupo mbele. Tobias umemuona? Kaja na watu 10. Pasi aliyopiga Tobias, pasi aliyopiga Tobias. Kuna pasi moja kaipiga inaitwa electrical movement pass personal.
Pasi ya Fabi.
Electrical movement pass personal. Oh, jui. Magari ya njano. Magari ya njano.
Basi aina gani hiyo?
Kuna moja imepigwa mpiko formula. Imepigwa movement moja hatari square. Kuna maana Tobias kuna muda alivyokuja kwenye box. Tobias alivyokuja kwenye box, Dr. Mo akamnyunyuzia. Kuna kitu kinaitwa pasi mnyunyizo centigrade. Umeelewa vizuri? Hata tunaweza tukasema kapiga pasi moja ndefu sana yenye sentimita cubic. Sentimita cubic, wewe unajua wewe. Mzigo ulipigwa jana.
Umeonekana kuwa na furaha baada ya kuto kupata ushindi kwa mara sita kufungwa na Yanga. Jana ndio angalau furaha imerudi.
Sisi tumeenjoy bwana. Tumeenjoy, tumeenda kuvunja vunja pattern, tumetoa, maisha mengine yanaendelea.
Furaha.
Tumeenjoy.
Baadaye tutakuja kuzungumza mengi sana kimichezo next time. Nikushukuru sana.
Nashukuru. Koti ulisifii.